Sasa naomba kuchukua fursa hii kuanza utaratibu wetu wa shughuli. Baada ya kupokea maandamano hayo ambayo yalipokelewa na
Siku ya leo kwa upande wetu sisi Baraza la Manispaa Magharibi B tukishirikiana na ofisi yako tuko hapa katika kuelekea kuadhimisha siku ya ukimwi duniani ambayo huadhimishwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 ya kila mwaka. Nasi leo tarehe 21 tupo katika kuelekea katika shamra shamra hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo hapa pana shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya. Kwa maana shughuli hii tumeipa jina ya Bonanza. Bonanza hili lina mchanganyiko wa shughuli mbalimbali za kimichezo, za kijamii na upimaji wa afya. Kama ulivyoona au ulivyoshuhudia wakati tunakagua mabanda yetu, shughuli za upimaji wa afya zikiwemo sukari, presha, VVU na nyinginezo zinaendelea katika eneo hili. Lakini pamoja na hayo, tutakuwa na shughuli za michezo. Kwa nini michezo? Tunaamini michezo nayo ni sehemu ya afya, ni sehemu ya kujenga utimamu na uthubutu. Kwa hiyo tutafanya michezo mbalimbali hapa kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ili sasa bonanza letu hili liweze kufana zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maelezo hayo machache na yale mengine ambayo tayari umeshayashuhudia na kupata maelezo, basi naomba nisiwe msemaji sana, nichukue fursa hii kukukaribisha kuzungumza na hadhira hii walokuwepo hapa, ikiwa pamoja na kutufungulia rasmi bonanza letu hili la kuelekea siku ya ukimwi duniani. Kauli mbiu yetu, kijana kataa ukimwi, jitambue, ishi bila ya maambukizi mapya ya VVU. Kwa hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukaribishe. Asanteni sana kunisikiliza.
Wilaya ya Magharibi oye! Asanteni sana. Ndugu mkurugenzi wa Manispaa Magharibi pamoja na wasaidizi wa kurugenzi mliopo, ndugu masheha na viongozi wengine mliopo, ndugu wananchi, wanafunzi, waandishi wa habari na waalikwa wote, salamu aleikum. Awali ya yote, na mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa katika kiwanja hichi cha Magirisi kwa lengo ambalo tumelikusudia siku hii ya leo. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nataka niwashukuru uongozi mzima wa Baraza la Manispaa kwa kuamua kufanya bonanza hii leo hii lenye muonekano wa kufana sana. Lakini pia nataka niwashukuru sana na wananchi wengi ambao mmefika katika viwanja hivi kwa lengo hilo la bonanza hili na kuchangia damu sambamba na kupima maradhi mbalimbali ambayo binadamu yanatusaki. Kwa hiyo nawashukuruni sana na wapongeza sana kwa kufika kwenu. Lakini sambamba na shukurani hizo, labda sasa nianze kusema tu siku ya leo ni siku ambayo tumeamua kufanya bonanza, lakini Kwa maana nzima ya shamra shamra ya siku ya ukimwi duniani ambayo inaadhimishwa tarehe 1 Disemba kila mwaka. Kwa hiyo shamra shamra hizi sasa wenzetu wa manispaa wameanzisha bonanza hili leo, na kwa maana hiyo sasa kwamba watu sisi tuliopo na wale waliojitokeza wengine ambao na wengine watakuja, naamini tujitokeze basi kwa wingi ili kupima na kujua afya zetu. Kupima huku ni bure. Kwa hiyo kadiri ambavyo tunapima ndivyo tunavyojua afya zetu na tutajua vipi tuishi maisha yetu ya kila siku. Jambo la kupima ni jambo la kwanza, kwa sababu kama hujapima huwezi kujitambua kitu gani kinakusakili. Maisha tunayoishi haya, kadiri ambavyo unaishi miaka inakwenda, watu tunakuwa na maradhi tofauti, na maradhi hayo kama tulivyozungumza, kama hujapima wala huwezi kujua. Sasa kimsingi kwamba tujitokeze, tupime na tujue afya zetu, ili tujue sasa tunaishi katika hali ipi au na staili ipi ya maisha kulingana na lile tatizo ambalo limeonekana. Kama wewe una tatizo, kama huna basi ni salama, lakini kama unalo pia ni salama, kwa sababu unapojua tatizo ndio unajua nini ufanye na vipi uishi. Kwa hiyo hili ni lengo kubwa, lakini lengo kubwa nasema shamra shamra hizi ni suala ambalo tumelizungumza la ukimwi, na suala la ukimwi ni suala ambalo lipo duniani na sisi ni sehemu ya dunia, na katika wilaya yetu hapa tumeambiwa kwamba tuna maambukizo mengi, lakini kwa kulinganisha na wilaya nyingine, na sio mengi kwa maana ya mengi ya kutisha. Maana kwa sababu sina takwimu na mimi siwezi kusema zaidi ya hivyo nilivyozungumza. Lakini kwa msingi huo sasa tunakiwa sasa tupime ukimwi ili tupate kujua kwamba tunaishije, lakini vile vile tunakuwa tumemlinda na mtu mwingine. Maana unapokuwa umepima unakuwa na uhakika kwamba mimi nina hichi na mtu mwingine nawezekana sasa akasalimika kupitia kwako. Sasa hili ni jambo muhimu, na jambo hili linataka tushikamane na tushirikiane, kama ujumbe wa ukimwi duniani unavyozungumza mwaka huu unasema tushikamane na tuwajibike kumaliza ukimwi duniani. Sasa tukisema hivyo, maana yake kwamba lazima sasa tupime, tujue, ili tuepushe maambukizi. Maana maambukizi haya yanatokea wakati mwingine watu hawajui maana yake mtu gani ana ukimwi nani na kufanya ngono zembe. Sasa hili lazima tulipige vita kwa kushirikiana na hatimaye kushinda adui ukimwi. Nasema kwamba mashirikiano haya tukiyafanya, kwanza tutaepusha mambo mengi, na mambo yenyewe kwanza hata suala la unyanyapaa. Kuna suala kubwa la unyanyapaa. Anapokuwa mmoja kaambukizwa VVU, basi wengine wanamnyanyapaa. Sasa hili jambo nasema hili tuliondoe, kwa sababu haya matatizo yanapotokea mtu hakuyakusudia wakati mwingine, na hali inapotokea hawezi kujua mtu hili jambo kalipata katika hali ipi, japokuwa kuna sababu kubwa ambayo inasababisha mtu apate maambukizi ya VVU, lakini vile vile unaweza ukapata kwa njia ndogo, hata kwa asilimia yenyewe iliyokuwa ndogo. Sasa nasema tushirikiane kuondoa unyanyapaa, lakini tushirikiane kushinda UKIMWI katika hali ambayo tuko nayo sasa. Nasema kwamba hali hii tutapokuwa tumeishinda, maana yake tunasema kwamba wilaya yetu tunaweza kuishi bila ya UKIMWI. Kwa maana wilaya ya Magharibi tuongeze tuseme kwamba bila ya UKIMWI inawezekana. Bila ya UKIMWI inawezekana, kwa maana ya kwamba sasa lazima tuchukue juhudi ya kutoa elimu, lakini vile vile kupima, kujua hizi data, lakini na sisi wenyewe tujikinge. Tujikinge katika hali zote. Kuna hali nyingi, nasema hata wakati ambapo wanandoa tumekuwa tunafanya hili jambo, basi naendelea kusisitiza kwamba tuendelee basi kupima UKIMWI wakati watu wanataka kufunga ndoa, na hili lina maana kubwa kwa sababu unakuwa umejihakikishia sasa kwamba unakutana na mwenzio katika hali ya salama.
Mondi babalao, Zombi babalao, Magufuli babalao, Majaliwa babalao, Wasafi jamalao. Suka ukipanda na ile shati na vo, suka ukipanda na ile bukta na vo, jamani na vo, mama na vo, mwenzenu na vo. Kuna basata.
Anangongingo. Ngongingo. Wo wo wo. Anangongingo. Wo wo wo. Anangongingo. Wo wo wo. Ngongingo. Wo wo wo.
Kamodomodo lake dogodogo, Akiwa na kubwa la mitego tunaita Kama mchina na anakunywa kidonge, Akipewa na mama lake kweli kweli.
Ngongingo. Wo wo wo. Ngongingo.
Kama ni gumu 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 simenti, Kama lina dunda dunda
Ngongingo.